Karibu katika YouTube channel yetu. Leo nipo Zanzibar, tunaendeleza harakati zetu. Tutazungumza na viongozi wa eneo hili.
Kwa jina anaitwa Shame Omar. Ni mwanamichezo klabu ilikuwa kwa Maruhubi Black Dragon Fighter. Pia tunashukuru kwa kutembelewa na nyinyi kwa sababu naamini tutaonekana na watu wahusika kutokana na changamoto zetu tutazoelezea hapa. Kwanza, changamoto ya kwanza, uwanja wetu tunafanya mazoezi mazingira magumu sana sana kwa sababu kutokana na uwanja wetu kama mnavyoona, nyingine tunaweza kupata maradhi kama ya ngozi hivi kwa sababu mazingira hayaeleweki. Changamoto ya pili kwamba Zanzibar na sisi tunaweza kufanya mashindano, yani na sisi tuna uwezo wa kufanya mashindano, lakini hatupati zile fursa za kufanya mashindano ili tukapata kusupport. Na pia vile vile unaweza kupata fursa yani ya kwenda kufanya mashindano, na mashindano yote nataka kujiandaa. Sasa kujiandaa panataka kidogo mtu akusupport. Kwa hiyo tunaomba wizara husika. Kwa hiyo tunaomba wizara husika, na sisi tuna uwezo kwamba ikitokezea kwamba kuja kualikwa mfano kama kwa wenzetu kwenda kufanya mashindano, basi na sisi Zanzibar tupo, tunaweza kwamba na sisi tunaweza kwenda kushiriki kwenda kufanya mashindano. Pia na jamii, yani jamii wasione kama huu mchezo huu tunaocheza mchezo wa kihuni. Huu si mchezo wa kihuni, mchezo ni mzuri, mchezo wa kujilinda. Unatembea kwa kujiamini, unatembea kwa kujiamini kwanza mara mbili, unatembea kujiamini kwanza, afya yako inakuwa nzuri. Pili, una kitu ya self defense kwamba hichi ni muhimu kwa binadamu, sio usisubiri mpaka kulindwe au usubiri mpaka mtu serikali kulinde, mpaka mwenyewe una uwezo wa kujilinda wewe mwenyewe.
Mimi jina langu Hamisi Juma, ni mwalimu msaidizi wa Maruhubi. Mazungumzo yote walimu wangu washaongea, kwa mimi sina zaidi ya kuongea. Kubwa naomba ushirikiano wenu. Leo mlipokuja leo, na msitusahau tunakuja tena. Kwa hiyo nataka mje tena, kuna chochote kitachotokezea mje mtuambie. Mimi sina zaidi yote mwalimu wangu. Asante.
Mimi jina langu naitwa Ahmed Juma Hamis, natokea Chicago Bulls Combat Karate in Zanzibar. La kwanza nitoe shukrani kwa ndugu zetu wa Shaolin Temples of Tanzania kufika kwetu kuja kuona vipaji vyetu na kuelewa mchezo huu unavyoenda. Niombe serikali iangalie sana huu mchezo. Huu mchezo una uwezo kutoa walimu wakafundisha katika vikosi vya kiaskari. Huu mchezo una uwezo wa kutoa mabodyguards. Huu mchezo una uwezo wa kukufanya wewe ukajiamini popote pale. Sio mchezo wa kihuni. Nafikiri mliwahi kuona hata katika wanawake pia tunao wanashiriki michezo hii na wako vizuri tu. Mchezo wa combat tofauti na unavyotafsiriwa mitaani kwamba ni mchezo wa kijeshi, hapana. Hata raia wanacheza. Ila ninachokiomba mimi, yatokeapo mashindano ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania, tunaomba ushirikiano wenu.
Kwanza kuona harakati hizi, basi unaweza kusubscribe YouTube channel ya Master Mfaume. Nafikiri umeona mengi, umesikia mengi, na binafsi nimefurahi sana katika safari yangu ya Zanzibar. Nimefika sehemu mbalimbali, nimeona wanamichezo mbalimbali, kwa kweli nina furaha sana. Lakini kubwa kabisa na dhumuni la harakati hizi ni kuhakikisha wanamichezo wa Martial Arts sote tunaungana na kuwa kitu kimoja. Michezo ni afya, michezo ni ajira, michezo ni uchumi. So tunaomba wizara husika iweze kutusupport ili na sisi tuweze kutoa mchango wetu katika taifa letu kupitia michezo. Tunahitaji kushiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa. Tunapata mialiko lakini hatuna nguvu ya kuweza kushiriki na kuweza kutangaza taifa letu. Sisi tunaamini hii ndiyo pati yetu katika kuitangaza nchi yetu, kuhakikisha tunafanya uchumi katika michezo. Asanteni sana. Keep watching, endelea kufuatilia YouTube channel ya Master Mfaume.